TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
بسم الله الرحمن.
Kumbe si kitabu cha Mungu, ni mchawi. Qur'ani yenyewe nasema. Sasa mimi namwambia kamata Biblia, soma Ufunuo, kamata Biblia. Unaona, dakika zangu zisiishe bwana. Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu, kitabu, kitabu.
Ndiyo, ndiyo, aha, ndiyo, aha. Unasikia huyu malaika mkono wake alikuwa na kitabu. Kama ingelikuwa ni lugha ya Kigiriki, wangemwambia huyu malaika alikuwa na Biblia. Kwa sababu Biblia ni maana yake kitabu. Sasa huyu malaika kwa sababu ni Kiswahili ndio wanasema kitabu, lakini ingekuwa ni Kigiriki wangesema huyu malaika alikuwa na Biblia mkono wake. Unaona? Kwa sababu gani? Tusichanganye lugha. Tusichanganye lugha. Biblia ni lugha ya kigeni. Biblia maana yake kitabu. Sasa mimi nimepata nimuoneshe kwamba kitabu cha Biblia ni kitabu kitakatifu. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Kwa sababu yeye alisema eti vitabu vinaingia Biblia. Anakuambia ni vitabu vya manabii. Hamuna kitabu cha pape mule. Hamuna kitabu cha pasteri. Ni vitabu vya manabii ndio viliunganishiwe kaitwa Biblia, yaani mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Sasa sikia vile vitabu vitakatifu vya Mungu. Timotheo wa pili sura yake ya 3:16, 17.
Andiko ya Watemwe de Jehova
Aha, inasemaje? Ah, sio ya watemwe, watemwe wa kuandika kitabu.
wanaipendaga sana.
Inasemaje?
3:16.
Aha.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Aha. Timotheo wa pili ndio nilisema, unasoma wa kwanza.
Wa pili, samahani.
Sio hii.
Timotheo wa pili 3:16.
16 au ruka 17 ni moja.
17. Ili mtu wa Mungu
Aha. Anza 16. Inasemaje?
10:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Unasikia sasa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Sasa hii maandiko yote inajaa pumzi ya Mungu na inafaa, ndio Biblia. Unaona bwana? Na alianza yeye mwenyewe akasema, eti watu wanaandika Biblia ni kitabu cha Mungu. Hata kwa Biblia yake kifungula tu katikati dibaki. Wanasema kitabu cha Mungu, maandiko matakatifu yanayoitwa Biblia. Unaona? Sasa kamata Qur'ani. Kamata Qur'ani. Qur'ani 25 mstari wa 5. 25 mstari wa 5 inasemaje?
25:5.
Acha niwanunike bwana, wajue kwamba Qur'ani sio kitabu cha Mungu. Ehe.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani,
Na akasema, mtulie kwanza msikie hii andiko. Na akasema
ni visa vya watu wa zamani.
ni habari ya watu wa zamani.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad,
Aha. Ndio. Aha. Alivyoviandikisha Muhammad.
kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Sasa endelea. Endelea.
Kwani yeye mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Aha. Wala kusoma. Aha. Aha. Unaona bwana, kumbe Qur'an ilikuwa maneno yenyewe alikuwa anaandikishaka yeye mwenyewe aliye kusoma, kisha wanakia igeuza ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ya wapi? Sasa atakuja hapa anasema wakasema. Wanani wanasemaka mkorani? Mbona mnasema Qur'ani ni kitabu kiliangukaka kutoka mbinguni? Sasa watu walikuwa wanasema ndani nalo ni banani? Njoo ukiwa tuambie hapa watu wenye wiko wanasemea ana na japo ni kitabu maneno ya ana ilitoka mbinguni. Ya maneno ya watu inapatikana tena mkorani ya kama sio wala anazungumza. Sawa, asante.
Naam, shukrani bwana Pastor. Amena, amena.
Sasa Wakristo tuelewane kidogo. Unajua mahubiri ni mazuri, na mimi nadhani mchungaji tunampa dakika ya kuonekana ili apate nafasi ya kuweza kufundisha umma wake. Lakini jambo limoja, mwanze kuandaa maswali. Jambo limoja nataka niwakumbushie kitu ambacho nimesema kwamba tusipoelewa Kiswahili tunaweza tukafundishia watu uongo. Na nimeshukuru Mungu kuona kwamba alipokuwa amedeborde aya ya kwanza, yeye mwenyewe akasema mbo okay, niona kama iko nje ya aya, lakini tunaiacha hivyo. Lakini kwa kuwa ilisomewa, nataka niwafundishe watu kidogo, ndio msitoke hapa na confusion. Etio Besilamu ni bachawi, kitabu chao ni cha bachawi. Hakuna andiko imesema hivyo. Ile aya Qur'an alisoma ya kwanza 6:7. Ndio msikie basi wenyewe alisoma.
6:7
Alianza Qur'an 2:102 maelezo yake.
2:102, maelezo yake yanasema
Ndio niwaambie Wakristo, kama kweli mko juu ya kusikia, sikieni haya maneno. Sisi Qur'an alitoa ni yetu. Haiwezekani kwenye Qur'ani pakwe aya kusema tuko wachawi, alafu tukubali nayo na tumkubalia isome. Sasa kwa ametoa siri yetu nje. Aha.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Jamani, sikilizeni maneno. Suleimani anayetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mimi nikihubiri hawanifilme. Aha.
Mayahudi wanamwitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi.
Ndio. Sikilizeni haya maneno. Mayahudi ndo wanadai na kutukana kwamba Suleimani amepata ufalme kupitia uchawi. Wenyewe wanasema haya maneno ni Bayahudi ndio wenye Mungu ananukuu matusi ya Wayahudi, kama vile Yesu alisema kwamba manabii wa kabla yangu walitukanwa. Mayahudi wanamtukana Suleimani kwamba alipata ufalme kwa uchawi. Hivi ni Mkristo gani anayekubali kwamba Suleimani alikuwa mchawi? Baada ya pili,
Kuna watu watasilimu, kuna watu watasilimu.
kuna mtu anataka silimu?
Ndiyo, ndiyo, karibu, karibu hapa.
Karibu, karibu, karibu. Kama mandazi, njoo, njoo, njoo.
Karibu hapa mbele.
Ili atucheleweshe.
Na Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Sisi hatucheleweshe kwa hilo.
Kama kuna mwingine anataka ukweli, anataka kuwa Muislamu, anakaribia hapa hapa.
Njoo msimame hapa hivi. Njoo msimame hapa.
Hapa hapa.
Sisi unaona wewe utukana uvitukanavyo, lakini kuna watu wanaelewa. Jamani, ndio dini hii. Wewe ukitukana kuna watu wengine wameelewa. Kama kuna mtu mwingine anataka kuwa Muislamu, awe baba awe mama awe kijana, na wewe ndio ufanye maamuzi. Sio tu hawa. Hawa wakiingia katika Uislamu wanatoa shahada moja kwa moja, wanakuwa ndugu zetu katika imani. Shida yao ni shida yetu, furaha yao ni furaha yetu. Maana hawa wanakuwa ndugu zetu wa damu tena katika imani. Kama kuna mwingine, fanya haraka ili nikaribishe kipindi cha maswali na majibu hapo. Kuna mwingine? Naam.
Awe baba awe mama anakaribia.
Tutoshe kwanza shahada. Kaka weka kwanza bado chini hapa, tutoe kwanza shahada kisha na inshallah Sheikh Toma kofia kutuletea Toma.
Naam.
Hawakutuletea kofia. Abdurrahmani ndio kama tena kingine kadogo mundani hivi. Hawa wanawatoka. Nahnu fi qaryati thania al-yawm tarikh 2 fi shahri Machi. Mfanye vidole hivi. Maenda kwa anasema mnarudilia. Tuseme ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nashuhudia kwa moyo wangu,
Nashuhudia kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni umoja.
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Nashuhudia mara ya pili
Nashuhudia mara ya pili ya kuwa Muhammadi
ya kuwa Muhammadi ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu.
Tuambie Wakristo olele ana watoka.
Ile
Mashaallah. Ndugu yangu, ulikuwa mkanisa gani?
Kimbangista
Ulikuwa Kimbangiste. Hivi leo unakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani?
Gloire.
Glory. Katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani?
Kuna Huseni,
Kuna Isahaka, kuna Abubakar, kuna Muzamil, kuna Jafar, kuna Husaini, kuna Abbas. Unapenda jina gani?
Bila Mungu.
Abbas.
Abbas.
Naam, Ibn Abbas. Kwa hiyo ndugu yetu anakuwa Bwana Abbas. Kaka, na wewe ulikuwa kanisa gani mbele?
Mie nilikuwa mkoo,
Takbir! Njoo mzee, njoo, njoo.
Kama kuna wengine nakaribia hapa hapa unakuwa Muislamu.
Hapo hapo.
Hapa hapa.
Unasema ulikuwa unaitwa jina gani?
nilikuwa naita kwa jina la Emmanuel Saidi.
Na ulikuwa mkanisa gani?
Nilikuwa kanisa ya Uzima wa Milele hapa pa Baba Chance.
Na leo unakubali kuwa Muislamu. Nasikia katika majina yako kuna jina moja inafanana ya Kiislamu. Unasema majina yako ni nani?
Emmanuel Saidi.
Emmanuel Saidi. Kwa hiyo baki na hiyo jina la Saidi, linakuwa ni jina lako la Kiislamu inshallah. Ngoja tumtoshe na mzee naye hapa shahada. Mzee karibu. Unataka kuwa Muislamu?
Ndio.
Takbir! Chombo cha Noa kinaondoka. Mzee fanya kidole hivi. Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Nashuhudia kwa moyo wangu,
Nashuhudia kwa moyo wangu,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni umoja.
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni umoja. Nashuhudia mara ya pili ya kuwa Muhammadi ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu.
Nashuhudia mara ya pili ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu.
Mzee ambia Wakristo mimi watoka.
Na watoka olele.
Takbir! Roho itawauma eh? Aibu yetu aibu yao.
Aibu yao.
Aibu yetu aibu yao.
Yao.
Imekula kwenu. Mwe mtukane watu wanaingia. Kwa hiyo mzee ulikuwa unaitwa jina gani?
Mimi naitwa kwa jina la Mugangu.
Mna Mganze?
Mugangu
Mgangu. Kwa hiyo bwana Mgangu katika majina ya Kiislamu anapenda jina gani?
Abdu.
Abdu. Takbir! Imamu njoo hapa. Imamu njoo hapa moja kwa moja. Imamu, watu wako hao wameingia katika dini, naenda pale kamati adresi zao, uwape mpango ya wao kusoma. Huyu mwalimu wenu atawasomesha hapa siku 20, 20 jours tayari inshallah. Naam, kwa hiyo nadhani hawa ambao wanaingia katika dini ya Kiislamu tuko hapa toka tariki ngapi? Toka kama mercredi tuko hapa, na hawa ni watu ambao wameingia katika Uislamu, na kuna mwenzetu sijui kama alifika leo, naye alisilimu jana, yuko hapa. Njoo mzee wangu, njoo huku, njoo, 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 njoo. Huyu naye alisilimu juzi huyu. Siku ya kwanza tumefanya muhadhara, alikuwa wa kwanza kupokea Uislamu. Kuonyesha kwamba tunahubiri mafundisho ya Kiislamu yameingia. Kwa leo wamekuwa watu wanne ambao wameingia katika dini ya Kiislamu. Nenda pale wakuandike na wewe jina, upewe programu pale inshallah. Na mimi nadhani ndo muhadhara mahubiri inavyokwenda. Watu wanasikia na wanafanya maamuzi, sio tubaki mashabiki. Kwa hiyo mimi naona kwamba sione tena haja ya kukosoa wenye mchungaji alikuwa anasema, maana vyo wenyewe vimejitengeneza. Lakini nikumbushe mada ili niite walimu kuna nafasi ya kuja kuuliza. Mada yetu inasema kwamba kati ya Biblia na Qur'ani kipi kitabu cha Mungu? Ndio mada yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo andiko lenyewe tulikuwa tumekumbushana, nimeliacha, lakini inaonekana kwamba waliosema kwamba hao Waislamu ni wachawi walikuwa ni wale Mayahudi waliotukana Nabii Suleimani kwamba alikuwa ni mchawi. Na nimkumbushe ndugu yetu kwamba Qur'ani ni kweli haijateremka kwenye makaratasi. Ili aielewe kwamba Qur'ani haijateremka kwenye makaratasi. Isipokuwa Mungu anasema hivi, wale waliokufuru wakaiona kwenye makaratasi ndio watasema kwamba ni uchawi. Kwa hiyo anayeona Qur'ani kwenye makaratasi kisha akaita kwamba ni uchawi, huyo amekufuru. Na waliokufuru Ni hawa wanatajwa ndani ya Biblia. Msomaji, mfungulie hapa nikaribishe walimu waje waulizane maswali. Hiyo Biblia Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, 4:3, maelezo yake haraka haraka. Niwaite waje waulizane maswali wakamuana.
Timotheo wa pili 4:3. Maana wakati unakuja.
Hapo kwenye maelezo.
Mafundisho, maelezo inasema inawezekana kwa wenye imani ya kweli,
Aha. Sikieni, alisema kwamba waliokufuru wakiona Qur'ani kwenye makaratasi watasema ni uchawi. Sasa tunataka hawa waliokufuru ni kina nani wanaosema Qur'ani ni uchawi? Aha.
inawezekana kwa wenye imani ya kweli kuanguka ndani ya njia mbili hizi.
Ndiyo. Inawezekana mtu mwenye kuwa na imani ya kweli aanguke ndani ya njia hizi mbili. Endelea.
Yanaonyesha wazi kama mkufuru ni mtu wa namna gani.
Aha. Ndiyo. Aya hii inaonyesha kwamba mkufuru ni mtu wa aina gani? Endelea.
Wakufuru wanaacha imani,
Wakufuru wanaacha imani, kama vile Qur'ani aya iliyotoa mchungaji, wale waliokufuru wakiona Qur'ani kwenye makaratasi watasema ni uchawi. Wakufuru wanaacha imani, lakini
lakini wanakaa kukiri ya kwamba wao ni Wakristo.
ni wanani? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa Biblia inasema kwamba mkufuru ni yule anaitwa kuwa ni nani?
Mkristo,
Mkufuru ni yule anaitwa nani?
Mkristo
Na Qur'ani ilisema wakufuru wakiona Qur'ani kwenye makaratasi watasema ni nini?
wanasema ni uchawi.
Na wale wakufuru ni wanani?
Ni Wakristo,
Kumbe wenye kusema Qur'ani ni uchawi ni wanani?
ni Wakristo.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ndio maana fanyeni haraka mwingie katika Uislamu. Wewe ukibaki Mkristo unabaki mkufuru. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba walioanza kupiga mada ni walimu wa Kiislamu, na kikawaida kwenye maswali tunafanya mabadiliko ili yule alianza kuexpose naye apate nafasi ya kuja.